Anapooa mwanawe ama wa kiume anapooa, furaha anayokuwa nayo na vigelegele anavyopiga, pengine mpaka kanga zinamdondoka, hana habari kwa furaha. Lakini kumbe unakuja kuingia moto utakaoifanya nyumba ichemke, iwe ya moto, yeye ashindwe kukaa mle ndani. Jamii yetu ndivyo inavyokwenda. Ni kwamba unapotaka kuoa unajipanga kwamba sasa nataka kuoa, lakini kumbe unajipanga kuleta adui wa mama yako ndani ya nyumba yako. Mabinti zetu wanapaswa wapate mafundisho kwamba bila yule mama, we huyu mwanaume ungempata wapi? Bila yule mama kuwa mzuri, mumeo angependeza vipi? Bila huyu mama kujitahidi akajitoa muhanga kumlea na kumlisha vizuri huyu mwanaume unayemringia, wewe ungemkuta na hali gani? Na bila mama ungempata wapi? Kwa hivyo hasa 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 wake zetu, wengi wa wake zetu hawana mapenzi ya kweli na familia zetu. Hawana mapenzi ya kweli na familia zetu. Matokeo sasa, matokeo unakuta wazazi wa mwanaume pia mapenzi kwa mtoto wao wa kiume yanapungua, kwa sababu ile communication iliyokuwepo, ule ukaribu uliokuwepo umeingiliwa katikati na mpaka hapa. Kwa hivyo tumcheni sana Mwenyezi Mungu kwenye ndoa zetu, tumcheni sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu hakuna kibaya kinachotuangamiza kama kuwatenga wazazi wetu. Hakuna dunia wala akhera haipo kama wewe wazazi wako watakuwa hawana radhi na wewe. Na usijalie sababu akawa ni mkeo, usijalie hivyo. Mama atabaki kuwa ni mama yako, na ile pepo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kaitaja kwamba iko chini ya unyayo wa mama yako, ule mguu hata kama umepasuka namna gani, kwako wewe una thamani kuliko lulu. Ule mguu hata kama ni mchafu umepauka, basi ule una thamani kwako wewe kuliko lulu, na una thamani kuliko huyo mkeo uliye naye.
Tumswaleni Mtume.
Kwa hivyo katika kuoa kwetu tuhakikishe tunaoa, lakini hatuvunji wala hatuwakati wazazi wawili. Tutanusurika duniani na akhera pia, tutaenda kukuta Mwenyezi Mungu katuandalia kheri. Tamalizia kisa kimoja. Kuna bwana mmoja amerudi kutoka kazini siku hiyo, tuseme ya Ijumaa, Jumamosi hamna kazi. Anamwambia mkewe, bana, nimewakumbuka sana mama yangu na dada zangu na kaka zangu, naomba kesho andaa chakula kizuri ili waje tule nao tushinde nao kesho, mimi nina nafasi. Mke anamwambia sasa, kwani wana ugeni gani hao? Wana ugeni gani? Wewe wenyewe ni wa hapa hapa tu, wetu sisi wenyewe kila siku wanatujua, watakachokikuta watakula. Mke wangu nakuomba, hebu andaa chakula kizuri waje wafurahi. Asema kitakachokuwepo ndio riziki yao. Haya, na aliposikia hivyo sasa, na matumizi yakashuka kidogo, basi akapika chakula cha kawaida na nini. Ikafika time sasa wageni wanakuja, hodi hodi hodi, kumbe ni mama yake yeye na dada zake yeye na baba yake na ndugu zake. Sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapo ndio mwanamke anaanza kulalamika, mbona hata hukuniambia? Kama ni si nilikwambia mama yako wewe ndio mama yako mimi. Kama mama yako mimi sio mama yako, basi utajijua wewe mwenyewe. Sallallahu alaihi wasallam. Kama wewe unachukulia kwamba mama yangu mimi si mama yako, mimi mama yako wewe mama yangu. Na nilikwambia mama yangu kwa sababu ni wako wewe. Sasa wewe ulipobagua umejiumiza mwenyewe. Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo ndugu zangu, tujitahidi sana sana sana, ndoa zetu ziwe ni sababu ya sisi kupata radhi za wazazi wetu.
Insha Allah.
Tujitahidi sana kwa hilo. Mwanaume huwa ni dhaifu kama mtoto akipenda. Mwanaume huwa ni dhaifu kama mtoto akipenda. Hakuna cha profesa wala hakuna cha jenerali wa jeshi, hakuna, hakuna.
Dhahir, dhahir, dhahir.
Kuna bwana mmoja aliwahi kuulizwa hivi
Naam.
kwa lugha ya Kiingereza, amuuliza.